Basi ngoma inaanza, pana mshikaji mmoja hivi anaitwa Zioni. Zioni akawa anamtazama dada mmoja hivi jirani anaimba tu, na huyu dada jirani jina lake anaitwa Divine. Basi mshikaji Zioni akawa anamtazama kinoma huyu dada. Mara ghafla mama yake na Zioni akawa anakuja anamzingua kinoma mshikaji Zioni. Kwa nini Zioni anamtazama kinoma huyu dada jirani Divine? Kumbe mshikaji Zioni ye kashamuelewa kinoma huyu dada jirani Divine. Basi unaambiwa mshikaji Zioni ye kila saa anamtazama huyu dada Divine. Mshikaji Zioni ye akawa amemkubali kinoma hudada Divine. Mara ghafla hudada jirani Divine akajikuta anakuja kumbariki huyu mshikaji. Mshikaji anakuja kujikuta anampata jirani yake, halafu anakuja kujikuta wanapelekeana tu. Mimi najua una hamu ya kutazama full mzigo mzima. Cha kufanya, embu subscribe channel halafu karibu kuitazama. My nickname, mimi naitwa Robote, na lil name mimi naitwa Come On, you know my name, mimi naitwa Baraka, na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Na turudi kwenye filamu. Basi ngoma inaanza, pana haka kabinti kamoja kazuri kinoma, jina lake kanaitwa Divine. Basi binti Divine akaa anapiga story na mama kwamba leo mama, kuna moja kati ya jirani kanunua nyumba na huyu jirani anakuja kuingia hapa leo kwenye mjengo. Binti Divine pamoja na mamake wakawa wanajirekodi tu huku akimsubiri mama mmoja jirani aingie, manake jirani anaingia leo hapa mjengoni. Basi kweli hapa upande wa pili kwa jirani akanaingia mama mmoja hivi. Huyu mama ana watoto wake wawili, mmoja wa kike, mmoja wa kiume. Na huyu wa kike jina lake anaitwa Mimi na huyu wa kiume anaitwa Zioni. Zioni ile anakuja kuingia kwenye huu mjengo mpya ambao mama kanunua. Zioni akaa anaona hapa jirani kuna kabinti kamoja kazuri kinoma. Haka kabinti basi kanajirekodi tu. Kumbe huyu binti jina lake anaitwa Divine. Basi Zioni akiwa anaingia kwenye huu mjengo mpya wa mama akawa anamshangaa huyu dada Divine pamoja na mamake, ile wanajirekodi tu. Mshikaji akawa anashangaa kinoma, unaambiwa. Mara ghafla mama yake na Zioni akawa anakuja anampiga Zioni, yani we kazi yako kushangaa mademu tu, embu twende ndani. Na mama basi akawa anaingia ndani, lakini kabla mama hajaingia ndani, jirani akawa anakuja mama yake na Divine pamoja na Divine, na akawa anakuja kumsalimia mama yake na Zioni. Lakini mama yake na Zioni akawa anamchukulia poa kinoma mama yake na Divine. Yani mama yake na Zioni akawa anajiona yeye ni mstaarabu kinoma, na akawa anamuona mama yake na Divine kama mama fulani hivi ambaye hajatulia. Basi akawa anamuuliza mama yake na Divine una miaka mingapi? Lakini mama yake na Divine, huyu mama yeye kanyoka tu, akawa anasema mimi sina umri mkubwa sana, lakini nilibahatika kuwahi kupata mtoto. Mama yake na Zioni akawa anashangaa kinoma, hii kumbe ulianza kufanya uzinzi ukiwa mdogo mpaka ukampata huyu mtoto wako. Huwezi kuamini, mama yake na Zioni akawa anajiona yeye ni mstaarabu kinoma. Mama yake na Zioni anamdharau kinoma huyu jirani yake. Lakini jirani mama yake na Divine, huyu mama akawa anasema mimi nimekuja tu kukusalimia jirani, manake jirani umenunua hii nyumba ambayo iko pembezoni yangu, kwa hiyo tutakuwa karibu, ile nilikuwa nakukaribisha tu. Lakini mama yake na Zioni, mama yake akawa anazama tu ndani. Mama yake na Zioni yani anajikuta yeye ni mlokole kinoma, yani anajikuta yeye ni mstaarabu kinoma, na ile akawa anazama ndani tu akiwa na huyu mtoto wake wa kiume Zioni pamoja na huyu mtoto wake wa kike Mimi. Baadaye mama baada ya kuzama ndani, ile mama anajiongeresha peke yake tu. Yani huyu mama jirani, mimi nashindwa kumuelewa, eti anakuja kunikaribisha tu. Basi mama yake na Mimi akaa anazungumza tu peke yake hapa sebreni, na baadaye Mimi akaa anakuja kwa mama anamuuliza, mbona mama unaongea peke yako? Mama anasema yani simpendi ujirani ambaye kaja kunikaribisha, yani sijui namchukuliaje. Na upande wa pili kwa Divine, Divine akaa anamshangaa tu mamake, manake mamake amekaa kihuzuni kinoma hapa sebreni. Na mama yake na Divine akaa anamwambia Divine, yani nimemkaribisha jirani yangu vizuri pamoja na watoto wake, ila yeye ananichukulia poa tu. Lakini mtoto Divine akaa anamwambia mama usiwaze, mama usiwaze, kila kitu kitakuwa sawa, itakuwa anafanya hivi kwa sababu ni mgeni. Na Divine akawa anambembeleza kinoma mama, akawa anasema tu mama, tukamate simu tukajirekodi tujifurahishe. Basi kweli mama Divine pamoja na mtoto wake wakawa wanakamata simu wanajirekodi, na huku wanaimba kinoma wakiwa hapa nje. Upande wa pili huko kwa jirani Zioni, yeye akawa anaenda kutupa taka. Mara ghafla Zioni akawa anamwona huyu jirani yake dada mmoja anaimba kinoma, yani udada Divine, dada anaimba kinoma. Na basi mshikaji Zioni akadata tu anamkubali kinoma ujirani anavyoimba. Mara ghafla mdogo wake na Zioni Mimi akawa anakuja. Mimi akawa anamwambia kaka, kaka Kuona jinsi ambavyo unamchungulia jirani anavyoimba. Kaka, nitaenda kumwambia mama. Lakini kaka anasema hapana mdogo wangu, usiende kumwambia mama. Siku zikaendelea kusonga mbele. Kumbe mdogo wake na Zioni udada Mimi naye pia huaga anamuonea wivu kinoma jirani. Kadada kamimi kaka kanaondoka hapa ndani, hakataki kabisa ukaribu na jirani yake Divine. Na siku zikaendelea kusonga mbele. Mama yake na Zioni, umama hapa ndani ni kama mlokole. Yaani muda wote mama yake na Zioni, mama anataka watoto wake wawe wanasali tu. Basi mama akanamwambia mtoto wake leo Zioni asali, manake baba amekuja hapa ndani leo na leo atapata wote chakula cha jioni. Basi kweli mshikaji Zioni akawa anasali. Siku ambayo inafuata Zioni kama kawaida anamkuta jirani pamoja na mtoto wake wanafanya mazoezi. Na Zioni huaga anamkubali kinoma udada jirani Divine. Na Zioni akawa anamtazama kinoma jirani Divine pamoja na mama yake wanavyofanya mazoezi. Na Zioni ile akaanza kuwaiga. Mara ghafla mama yake na Zioni akawa anakuja, anamuuliza Zioni unafanya nini? Anakuja kugundua kumbe Zioni alikuwa anawatazama majirani wanavyofanya mazoezi. Mama yake na Zioni akawa anakuja kwa mama jirani, mama yake na Divine. Mama yake na Zioni akawa anapiga makelele kinoma. Yaani wewe jirani mama yake na Divine, nyinyi mna maadili mabaya tu. Ona mnavaa vinguo vya ajabu ajabu kinoma. Yaani sijui mkoje. Yaani mama yake na Zioni, huyu mama jao kweli kweli. Akawa anakuja kwa mama yake na Divine. Basi mama yake na Zioni ile anapiga makelele tu. Mama yake na Divine akawa anashangaa, huyu jirani vipi? Huyu jirani mbona kama kavurugwa hivi namna gani tena? Masaa yakaendelea kusonga mbele. Mama yake na Divine kazama huko ndani analia tu. Anashindwa kabisa kumuelewa mama yake na Zioni, maana yule jirani haeleweki. Siku zikaendelea kusonga mbele. Hudada Mimi katoka shule, lakini hudada Mimi akaa anamwona huyu jirani yake anaingia kwenye gari anaendesha. Dada Mimi pamoja na mama yake na Mimi wenyewe huaga wanamuonea wivu kinoma ujirani Divine. Divine leo akaa anakamata gari ile anaondoka tu. Kadada kamimi kanamuonea wivu kinoma kweli Divine. Masaa yakaendelea kusonga mbele. Baadaye Divine akaa anakuja kurejea hapa nyumbani, na baada ya kurejea hapa nyumbani Zioni akaa anamuona jirani yake Divine amekaa pale, na Zioni kumbuka uwaga anamkubali kinoma udada jirani Divine. Na mshikaji Zioni akaa anakuja kwa udada Divine. Basi kadada ka Divine kenye kana mkubali kinoma Zioni, na kabibia ka Divine ka jirani kaka kanampa mkono Zioni kwamba ili tujuane tutambulishane. Basi dada akaa anajitambulisha anaitwa Divine, na mshikaji akaa anajitambulisha kwa bibia anaitwa Zioni. Hawa wawili wakaanza kuwa karibu, lakini kumbuka mama yake na Zioni anamchukia kinoma mama yake na Divine. Zioni akaa anamwaga dada Divine kwamba Divine lazima nirejee nyumbani, manake mama hataki kuona mimi nakuwa karibu na nyinyi. Kweli masaa yakaendelea kusonga mbele, na huyu dada Divine akaa anapiga story baadaye na mama huku ndani, lakini masaa yalivyozidi kusonga mbele, kumbe huyu mama yake na Divine, huyu mama anaumwa. Divine akawa anambembeleza kinoma mama kwamba mama nikupeleke hospitali, lakini mama akawa anasema hapana, mwanangu Divine, mwanangu mimi nitakuwa sawa, kesho tutaenda kujirekodi kama kawaida. Siku ambayo inafuata kweli Divine pamoja na mama wakawa wanajirekodi tu. Divine pamoja na mama wanafurahia hadi sio poa. Upande wa pili ni kwa mshikaji Zioni. Zioni alikuwa anajiandaa anaenda kanisani, ili anatoka hapa nje anamkuta jirani pamoja na mama wanafurahia tu. Mama yake na Zioni akawa anakuja, Zioni, embu ingia kwenye gari, hakuna kushangaa majirani, embu Zioni twende kanisani, kuda deki zako. Ala, basi huwezi kuamini mama yake na Zioni ni mkali kweli kweli, yani na huyu mama ana kisirani cha dunia nzima kweli. Baadaye Zioni akawa anaingia kwenye gari, na baadaye Zioni akawa anaenda na mama kanisani. Siku zikaendelea kusonga mbele, ikawa ni siku ambayo inafuata mama yake na Divine akawa anamwambia mtoto wake Divine, embu tengeneza ukaribu na huyu jirani yako Mimi, ili mwe mnaenda wote shule. Kweli mama yake na Divine akawa anakuja hapa ndani kwa mama yake na Mimi ili amuombe dada Mimi, wao wanaenda shule pamoja na Divine. Lakini mama yake na Mimi, huyu mama hataki kabisa mtoto wake Mimi ashirikiane na Divine. Basi baadaye mama yake na Divine ile akawa anashangaa tu, huyu jirani yangu vipi? Yani jirani yangu muda wote yeye akakasirika tu, jirani yangu hata haeleweki yani. Lakini mtoto wake Divine akawa anamwambia mama, usijali mama, kila kitu kitakuwa sawa, huyu jirani anakuchukia tu hata bila sababu. Na baadaye binti Divine yeye akawa anaendelea kutengeneza ukaribu mkubwa kinoma na Zioni. Basi wanapiga story tu, na Zioni waga anamkubali kinoma hudada Divine. Basi wawili wakawa wanasimuliana tu hadithi za masomo, manake wote wawili ni wanafunzi. Wakawa wanapiga story kinoma hapa nje, na ile wakawa wanafurahia tu huku wanaendelea kujirekodi. Mara ghafla mama yake na Zioni akawa anakuja, akawa anamwita Zioni, Zioni, nimekukanya kuwa na huyo jirani, embu Zioni njoo. Mama yake na Zioni akawa mkali kinoma kwa Zioni, yani umama hataki kabisa kumwona mtoto wake ana ukaribu na ujirani Divine. Na maskini ya Mungu binti Divine akawa anaona jinsi ambavyo Zioni anakatazwa kuwa na dada Divine, na mama yake na Divine akawa anakuja kumbeba Divine ile wanazama ndani. Na upande wa pili mama yake na Zioni akawa anakuja kumleta Zioni hapa sebreni kwamba Zioni, ole wako nikuone tena huko na huyo jirani Divine, yani ole wako nikuone mpo karibu. Lakini baba yake na Zioni akawa anamwambia mama yake na Zioni kwamba hawa ni vijana tu, embu acha wawe karibu, wawe wanashirikiana. Lakini mama yake na Zioni unaambiwa hataki masiala. Mama yake na Zioni Anamwambia mtoto wake Zioni pamoja na mimi, embu kwanza pandisheni upande wa juu kulala, sitaki kuwaona hapa sebreni. Upande wa pili kwa mama yake na Divine, mama ile akaa anawaza tu, mama anaumia tu jirani yake vipi? Maanake huyu jirani yake ana kisirani kinoma mama yake na Zioni. Lakini mtoto wake Divine akaa anamfariji tu mama kwamba mama tulia, mama kila kitu kitakuwa sawa. Maanake mama yake na Divine ni kama vile anaumwa. Basi mtoto wake Divine akaa anamfariji mama tu. Siku ambayo inafuata Zioni akaa anafunga safari, anakuja hapa ndani kwa kina Divine na akawa anamkuta mama yake na Divine. Mama yake na Divine akaa anamkaribisha kwa ukaribu kinoma mshikaji Zioni, na akaa anamwambia Divine yupo huko ndani, kama unahitaji kuongea naye nitamuita. Basi mama akaa anamuita mtoto wake Divine, na Divine baadaye akaa anapiga story na Zioni. Yani hawa wawili wanaendelea kuwa karibu kinoma. Jirani Zioni pamoja na mdada Divine wakawa wanaendelea kuwa karibu hawa wawili. Divine pamoja na Zioni baadaye wakawa wanatoka, hawa wawili wakawa wanajirekodi, hawa wawili wakawa wanafurahia kinoma. Mshikaji Zioni yeye anazidi kutengeneza ukaribu mkubwa kinoma na udada jirani Divine. Basi wawili wakawa wana vibe tu, wanaendelea kujirekodi. Baadaye mdogo wake na Zioni udada Mimi akiwa kwenye mtandao akawa anashangaa anaona hizi picha. Kaka Zioni pamoja na ule dada jirani yake Divine, hawa wawili walikuwa wamejitoka na wakawa wanajirekodi. Hizi video sasa hivi zina trend tu kwenye mtandao. Basi mdogo mtu Mimi akiwa hapa ndani akaa anaona tu, na Mimi akaa anakuja kumwambia mama, mama ona sasa hivi mtoto wako Zioni picha zake zina trend tu kwenye mtandao akiwa na huyu jirani yako ambaye wewe haumpendi. Mama yake na Zioni akaa anaona ngoja, yani kumbe huyu mtoto wangu ametoka na jirani wakawa wameenda bichi, sasa huyu leo ataona. Mama yake na Zioni akaa anafunga safari, anakuja kugonga mlango hapa kwa jirani mama yake na Divine, na mama yake na Zioni ile anakuja kumgombeza tu jirani yake mama yake na Divine kwamba wewe umeruhusuje mtoto wako ametoka na mtoto wangu Zioni wameenda bichi. Yani mama yake na Mimi akawa anamgombeza kinoma mama yake na Divine. Mama yake na Zioni, huyu mama ana makasiriko ya dunia nzima, yani huyu mama ana kisirani sio cha kawaida, ile akaa anapiga makelele tu, huwezi kuamini mama yake na Divine. Basi mama yake na Divine akaa anamtimua kabisa mama yake na Zioni atoke hapa mjengoni. Mama yake na Zioni akaa anakuja kwa mtoto wake Zioni kwamba mwanangu Zioni, kumbe ulitoka ukaenda bichi na ule mdada Divine. Zioni akaa anasema kwani mama ni makosa kwenda na jirani bichi? Basi huwezi kuamini mama yake na Zioni akaa anampelekea tu makofi Zioni. Mshikaji Zioni yakajikuta anachezea vitasa tu kwa mama, unaambiwa. Basi Zioni akaa anashangaa tu, mama vipi, mbona mama na makasiriko namna hii? Mama mimi simuelewi yani. Mama yake na Zioni, huyu mama ana makasiriko mpaka Zio poa. Mama akaa anaendelea kupiga makelele tu sebreni, unaambiwa. Siku ambayo inafuata Zioni akaa anakuja kwa Divine, manake hao wawili wameshakuwa karibu kinoma, lakini sasa hivi Divine akaa anamkataa kabisa Zioni. Anamwambia Zioni, mama yako amekuja kuwa mkali kwa mamangu na mamako akaa anamtukana mamangu eti kwamba kwa nini mimi nawe tumetoka wote. Kwa hiyo Zioni sasa hivi hapana, Zioni mimi nawe sasa hivi hatuwezi kuwa karibu. Zioni akaa anasema hapana, mimi nakukubali wewe jirani yangu Divine ujue. Lakini Divine akaa anagoma kabisa, anasema mama yako ni mkali kinoma, kaja kumtukana mama yangu bila sababu. Na siku ambayo inafuata Divine pamoja na mama wanafurahia tu, wenyewe waga wanapenda kujirekodi kwenye mtandao, wanafurahia kinoma. Siku zikaendelea kusonga mbele. Upande wa pili kwa mshikaji Zioni leo, mara ghafla kaka yake na Zioni alikuwa nchini Marekani akawa anarudi. Zioni akawa anafurahia kinoma kaka yake karudi, ile wakawa wana vibe tu hapa ndani. Kaka anakuja kuingia mjengoni, manake alikuwa nchini Marekani. Kaka yake na Zioni pamoja na mdogo wake basi wakawa wanapata chakula hapa sebreni, ikawa ni vibe tu. Na baadaye Zioni pamoja na kaka wakawa wanapiga story huku ndani, wana vibe tu. Basi mdogo mtu Zioni akawa anamwambia kaka, kaka pana jirani yangu mmoja hivi anaitwa Divine. Oya kaka, mimi namkubali kinoma yule jirani, sema mama mieusho, mama hataki kabisa kuniona mimi niko na yule jirani. Basi Zioni pamoja na kakake wakawa wanapiga mastori tu. Siku zikaendelea kusonga mbele. Leo kakake na Zioni akawa anapita hapa nje anatembea tembea, mara ghafla kaka yake na Zioni akawa anamuona mama yake na Divine, na kaka yake na Zioni akawa anazungumza na mama yake na Divine, na ile wakawa wanapiga stori tu. Kaka yake na Zioni akawa anafurahia kinoma kuzungumza na mama yake na Divine, na akawa wana vibe tu, wanatabasamu pamoja. Na baadaye wakajikuta wanakaribishana ndani. Kaka yake na Divine anajikuta ana vibe kinoma na mama yake na Divine, yani hapa ndani mzuka ni kama wote, basi ikawa ni full buruda tu. Mama yake na Divine pamoja na mshikaji kaka yake na Zioni wakajikuta wanaburudika hapa sebreni, unyama unaendelea kuwa kama wote yani. Kaka anakesha kwa jirani mpaka usiku. Baadaye kaka anakuja kurejea hapa nyumbani usiku, na mama yake na Zioni akawa anashangaa tu, wewe umetoka wapi usiku wote huu? Lakini kaka yake na Zioni akawa anasema nimetoka kwa jirani, kwani mama kuna shida? Mama ile akawa anakasirika tu, huyu vipi huyu? Yani mimi na huyo mama jirani hatuelewani, afu ndio katoka kwa jirani usiku huu. Na kaka yake na Zioni akawa anasema mama, mimi napandisha upande wa juu, manake mimi nimetoka kwa jirani yangu tu hapo na hamna shida. Siku ambayo inafuata kama kawaida, kaka yake na Zioni anaendelea kutengeneza ukaribu mkubwa na mama yake na Divine, na hawa wawili wakajikuta wanatengeneza bonge moja la ukaribu. Hawa wawili baadaye wakaja kujikuta wanaingia kwenye mahusiano, na baadaye Mtoto Divine akana kuja kumuuliza mama, mama vipi? Mama, mbona naona mnakuwa karibu kinoma na kaka yake na Zioni? Lakini mama akaa anasema hapana, tupo karibu tu kama marafiki. Lakini kumbe mama yake na Divine kashampenda kaka yake na Zioni na wanafurahia tu hawa wawili. Siku ambayo inafuata hawa wawili huwezi kuamini wakawa wanatazama filamu pamoja tu. Divine anashangaa mama yake anafurahia kinoma pamoja na kaka yake na Zioni hapa sebreni, yani imekuwa ni full buruda tu, wanafurahia tu hawa wawili sasa hivi, yani kama vile wapo kwenye mahaba. Baadaye kaka yake na Zioni anakuja kurejea hapa nyumbani usiku, na mama yake na Zioni akawa anamgombeza kinoma huyu mtoto wake mkubwa kwamba wewe umetengeneza ukaribu na huyo mama jirani, hivyo una shida gani? Lakini mshikaji akawa anasema mimi nimeshampenda huyu jirani. Mama yake akawa anamuuliza huyu jirani ana miaka mingapi mama yake na Divine? Lakini mshikaji akawa anasema yule mama ana miaka 33, na mama akawa anamshangaa tu mshikaji, mbona una miaka 30 afu na mama yake na Divine tayari yule mama ana mtoto, hivyo mwanangu una akili gani? Lakini mtoto wake akawa anasema mama mimi nimeshampenda kinoma mama yake na Divine, yani mama mimi nimeshampenda mama yake na Divine mpaka sielewi, na hivi karibuni tu yani mama mimi nimeshapanga kufunga naye ndoa kabisa. Ha, mama yake na Zioni ile akawa anashangaa tu mtoto wangu vipi, yani kukaa nchini Marekani kote yeye amekuja kumpenda huyu jirani yangu ambaye ana mtoto mkubwa kabisa, ili toto langu bure kweli. Siku ambayo inafuata basi huyu binti Mimi akaa anakuja kuzungumza na Zioni, na mama yake na Zioni akaa anaona huyu binti mtoto wake Mimi alikuwa anazungumza na yule dada jirani Divine, na mama huaga hataki kabisa kumwona mtoto wake anazungumza na jirani. Basi baadaye mama yake na Zioni akaa anamgombeza tu huyu mtoto wake wa kike Mimi kwamba wewe kwa nini ulikuwa unazungumza na yule dada Divine? Lakini binti Mimi akaa anamwambia mama, mama hebu nisamee tu, manake yule binti jirani Divine alikuwa amekuja hapa, alikuwa anamuulizia kakangu Zioni. Basi mama ile akaa anapiga tu makelele kwa mtoto wake, yani mama anajikuta anamchukia tu yule jirani hata bila sababu pamoja na mtoto wake. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, huyu binti Divine akiwa hapa ndani akaa anashangaa ndani kwa mamake makelele tu. Divine anakuja kuingia kwa mama, kumbe mama yake na Divine hali yake ni mbaya kweli kweli. Mama yake na Divine, mama kumbuka alikuwa anaumwa, huyu mama kadondoka. Maskini ya Mungu, binti Divine akaa anatoka nje huko anaomba msaada tu. Binti Divine anatoka huku nje huko anapiga makelele tu anaomba msaada. Mara ghafla baadaye kaka yake na Zioni akaa anakuja, na kaka yake na Zioni waga anampenda kinoma mama yake na Divine. Basi kaka yake na Zioni akaa anamkamata huyu mama yake na Divine ile tayari kabisa. Kaka yake na Zioni anakuja kumsaidia mama yake na Divine. Huwezi kuamini kaka yake na Zioni akawa anapambana kinoma kuhakikisha kaka anamsaidia mama yake na Divine na mama yake na Divine anapona kabisa. Lakini huwezi kuamini hali ya mama yake na Divine ikawa ni mbaya kinoma. Basi huko nyumbani kwa mama yake na Mimi, mama yake na Mimi akawa anasema hapa tusari ili tumuombee huyu jirani yetu, manake hatujui ni nini ambacho kinamkuta. Mama yake na Mimi pamoja na akina Mimi pamoja na Zioni hapa sebreni wakawa wanasali kinoma. Sasa hivi mama yake na Mimi, mama akashabadilika kabisa, anajikuta anaanza kumwombea yule jirani yake wakati mama alikuwa anamchukia tu. Mama yake na Mimi akawa anapiga maombi hapa sebleni, mama yake na Mimi ili anamwombea tu jirani yake, unaambiwa. Na siku ambayo inafuata mama yake na Mimi akawa anafunga safari anakuja hapa hospitali, na ile tayari kabisa akawa anamwombea kinoma mama yake na Divine, na baadaye kama miujiza mama yake na Divine akapona. Mama yake na Divine akawa anaondoka hapa hospitali na mama yake na Divine anakuja kurejeshwa nyumbani. Lakini kaka mkubwa Tobe, kaka yake na Zioni, kaka yeye anaendelea kumpenda kinoma mama yake na Divine. Yani kaka haijalishi ya kwamba mama yake na Divine alikuwa anaumwa kinoma, lakini kaka yakaa anampenda tu mama yake na Divine. Kaka hata ajali, kaka anaendelea kumjali tu mama yake na Divine. Lakini kumbe huyu mama yake na Divine, mama ana kansa, mama hali yake ni mbaya kweli kweli, lakini kaka yeye hatajali, anaendelea kumpenda tu. Na daktari kasema kabisa huyu mama atakuwa hana maisha marefu, lakini kaka yake na Zioni Tobe, kaka yeye akawa ajali, akawa anaendelea kumpenda tu huyu mama. Yani kaka yeye anaendelea kumtazama tu huyu mama, hajali wala cha nini yani. Na mama yake na Zioni basi akawa anaendelea kumwombea huyu mama, mama yake na Divine. Mama yake na Zioni akawa anamwombea kweli mama yake na Divine, na siku zikaendelea kusonga mbele, mama yake na Divine hali inaendelea kuwa mbaya tu unaambiwa. Lakini mshikaji kaka yake na Zioni yeye akawa anaendelea tu kumjali mama yake na Divine. Mshikaji yeye anaendelea kumjali, manake mshikaji anampenda kinoma huyu mama. Basi mshikaji akawa anaendelea kumfariji tu, mshikaji akawa anaendelea kuwa karibu naye, na ile wako ndani mshikaji anaendelea kumsomea vitabu tu. Siku ambayo inafuata kakake na Zioni akawa anakuja kumwambia mama, mama mimi nahitaji kumuoa huyu mama yake na Divine, manake mama mimi Anajikuta anampenda kinoma huyu mama yake na Divine. Basi mama yake na mimi akaa anashangaa tu, we vipi? Wewe umechanganyikiwa nini? Unamuoaje mtu ambaye atakufa? Lakini mshikaji akaa anasema mama ndo hivyo. Yaani mama mimi nishampenda kinoma mama yake na Divine. Nishampenda mpaka sielewi na niko tayari kumuoa hivi karibuni. Mama yake na mimi akaa anagoma kwamba hapana, huwezi kumuoa huyu mama kwa sababu huyo mama ana kansa atakufa. Lakini mshikaji akaa anasema nitamuoa na kesho tu nitawaita wazee waje kufungisha ndoa hapa ndani. Kweli siku ambayo inafuata kakake na Zioni akaa anakuja kuita wazee hapa ndani. Kakake na Zioni yeye kachagua tu kumpenda huyu mama yake na Divine hata kama anaumwa, lakini kaka yeye katokea kumpenda tu, na kaka anamkubali kinoma mama yake na Zioni. Basi leo akawa anafunga harusi hapa sebleni na wazee wote wanakuja kutoa baraka tu. Kaka yake na Zioni pamoja na huyu mama yake na Divine wakawa wanapendana tu, yani hawa wawili wakawa wanafurahia kinoma hapa sebreni. Na basi baadaye huwezi kuamini kaka yake na Zioni akawa anakuja hapa ndani na mama yake na Divine, na ili wanafurahia tu wanalala pamoja. Yani hawa wawili unaambiwa sasa hivi ni buruda tu, na wakawa wanalala pamoja ile baada ya kuenjoy kukaa kuna pambazuka. Kumbe mama yake na Divine, huyu mama alikuwa na kansa. Mshikaji leo anakuja kuamka, anamuita kinoma mke wake, lakini mke wake haitiki. Kumbe mke wake tayari ameshapoteza maisha. Kaka yake na Zioni huwezi kuamini akawa anaita kinoma, kumbe tayari mke wake ameshapoteza maisha. Basi mshikaji kafunga naye harusi jana tu, lakini leo mama yake na Divine kapoteza maisha. Mshikaji kaka yake na Zioni akawa anaumia kinoma, lakini mshikaji hana namna. Basi mshikaji ile akawa anaendelea kuumia tu, lakini ndio hivyo tena. Da, huwezi kuamini ikawa inahuzunisha kinoma. Jamaa kashampoteza mke ambaye alikuwa anampenda hadi sio poa. Basi sikasi imebakia kumbukumbu tu. Na baadaye kaka yake na Zioni basi akawa amembeba huyu binti Divine sasa hivi anakaa hapa ndani pamoja na kina Zioni. Huwezi kuamini sasa hivi ni buruda tu. Na baadaye basi taarifa zikawa zinakuja kutoka kwamba ubinti Divine pamoja na huyu mshikaji Zioni hawa wawili wataenda kusoma nchini Marekani. Basi wakiwa hapa ndani wakawa wanafurahia tu. Divine pamoja na Zioni wataenda kusoma nchini Marekani kwa kakake na Zioni. Basi wakiwa hapa sebreni wakawa wanafurahia tu kwa wanagonga champagne. Sasa hivi hapa ndani ikawa hamna chuki, yani hapa ndani sasa hivi ikawa ni full vibe tu. Na basi maandishi akawa yanapita na filamu ikawa inaisha. Dondosha comment yako hapo chini niambie umeonaje huu mzigo wa filamu? Vipi, filamu ilikuwa unyama ni mingi sana ama filamu haikuwa unyama mingi sana? Vipi, filamu ilikuwa ni vibe mingi sana ama filamu haikuwa ni vibe mingi sana? Dondosha comment yako, funguka hapo chini kwenye comment niambie. Na nakutakia kheri ya Christmas pamoja na mwaka mpya. My nickname, mimi naitwa Roboti, na lil name, come on, you know my name, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia show some love kwa kushare kwa marafiki, na itakuwa ni unyama mingi sana. Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap. Na bye bye guys, I'm out here. Mwah. Mwah.